Wasanii kutoka Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini pia na wananchi mbalimbali ambao mmehudhuria. Kabla ya kuendelea mengi ambayo nataka kuyasema, lakini muda sina, niwakumbushe jambo la msingi kwanza, halafu ndo nitete. Tarehe 23 mwezi wa 8 tunatakiwa tujitokeze kama ambavyo tumehamasika kujitokeza leo hapa kwa ajili ya kuhesabiwa katika sensa ya taifa. Kwa hiyo niwasihi wananchi pamoja na wasanii, kazi ambayo mnaifanya hapa ya kushajihishana, kucheza, kuimba, kufurahi, siku hiyo hiyo tunatakiwa tukae nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na kuhesabiwa. Hilo moja. Lakini mbili, niwapongeze wana JKU. Niwapongeze sana kwa sababu sisi kama walezi wa sanaa mbalimbali leo tungetamani kuwepo nyumbani, lakini tukasema katika maonyesho haya ya Nane Nane na sisi tuungane na wasanii pamoja na wananchi mbalimbali wa Zanzibar, tujumuike, tutembeleane, tuonane, tushajishane kwa ajili ya kuona kwamba sanaa yetu ya aina mbalimbali kama ambavyo hapa tunaona benbati, tutaona kidumbaki na sanaa nyingine ambazo tumeshazitembelea katika maeneo hapa zinaendelea kurindima katika nchi yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama Baraza Sanaa, kama kawaida yetu, tunaendelea kuwahamasisha wasanii watunge, waimbe na wacheze, lakini kwa kuzingatia wasisahau mila zetu, desturi zetu, maadili yetu, ndiyo ambayo mnatuona Baraza la Sanaa kila wakati tunayasimamia. Imani yangu ni kwamba hapa ukiangalia kwamba tamasha hili ni la kitaifa, imani yangu kwamba mila na desturi pamoja na maadili, utamaduni wetu wa Mzanzibari hautakuwa sababu ya kuvunjwa au kuharibiwa kwa namna moja ama nyingine. Na ndo sababu Baraza la Sanaa tunakuwa karibu zaidi kila ambapo tunapokuwa tunaona kuna shughuli za burudani na sanaa mbalimbali. Kwa sababu mkutano huu sio wangu, na nimeamua tu kuja kwa ajili ya kujumuika na kuendelea kuhamasisha wasanii wetu. Nirejeshe sasa maiki hii kwa wenyewe ili burudani nyingine iendelee. Asante.
Ni kweli siku nyingi pamoja na kuwa napigiwa simu, lakini nilikuwa nawahitaji kweli, na tutazungumza zaidi mkija ofisini, kwa sababu kwanza sanaa ni biashara. Sanaa pamoja na kuwa vijana ni utamaduni, lakini ni biashara. Alafu vile vile hapa mmeniita kamanda, nao mnawachukua makamanda. Mjue kuwa makamanda katika ukamanda sio sanaa tu. Kikamanda au kijeshi, sanaa sisi tunaita ni extra duties, ni kazi ya ziada. Kwa hiyo kuna kazi kubwa zaidi ya hawa vijana hawa ambao mnawaomba mara kwa mara. Time nyingine mnawaomba mtu yuko kwa majukumu ya kitaifa, lakini kwa sababu tunajenga wote nyumba moja, mimi natoa kibali na waruhusu, sawa? Lakini tutazungumza zaidi pindipo mkija ofisini ili tujuane vizuri zaidi, sawa? Na hao wakubwa na nyinyi wenyewe mkiwepo, basi tutawaeleza, kwa sababu ethics za kiaskari hizi zina shida kidogo. Sasa hivi imejitokeza katika hao hao vijana wetu hao. Time nyingine hamniombi, lakini mtu ana kikundi nje na mtu huyo anapokea mshahara wa serikali, lakini kazi za serikali hafanyi. Ukileta barua, mimi nikishaona barua, yani ndio maana sina kipingamizi na barua. Lakini kuna vijana sasa hivi kwa kutumia hiyo migongo yenu hiyo, wana vikundi nje. Maana yake kazini, kazi za kitaifa haonekani. Tutazungumza mengi mkija, ili hawa vijana tuwajenge, na kujenga katika kitu ambacho cha kujenga ndani ya majeshi haya ni nidhamu. Kijana akishakuwa nje, humjui yuko wapi, maana yake hamna nidhamu. Inaweza kutokea kama nilivyosema ni extra duty. Tunaweza kupata operation zetu sisi za kiaskari, huyo mtu simuoni, haonekani. Mwisho time nyingine anasema huyo haonekani, futa mshahara, ndio unamuona sasa. Lakini kutumia nini? Mgongo wa nyinyi. Kwa hiyo mtakuja, tutazungumza ili tueleweshane vizuri. Kila mtu najua, kila mtu anakula usema urefu wa kamba yake, sawa? Lakini sasa usisahau na majukumu ya kitaifa, kwa sababu yeye huyo ni msanii, ana uwezo wa kutoka kama hivyo wanavyofanya. Lakini sasa kuna mwingine ameajiriwa naye moja, lakini muda wote yuko, tunaita yuko kwenye kazi za kijeshi, lakini yule anakwenda kule anapata kitu, sawa? Sasa hapo tunasababisha nini?
Migogoro na manunguniko. Sasa mkija tutazungumza vizuri, tuliweke vizuri, hakuna kitakachoharibika. Sawa eh? Kwa sababu na uzuri wameingia wengine katika kazi hii kwa ajili yao ya sanaa. Sasa huwezi kumzuia yule. Umeelewa eh? Lakini sasa lazima taratibu zifuatwe. Ni hilo tu. Mimi sina ugomvi, taratibu lazima zifuatwe. Kwa sababu ndo kazi yake. Kwa sababu huyo anacheza hapo, ukimleta umwambie umpe kazi nyingine ya kijeshi. Yaani kama ni chuma unakikata. So umeelewa eh? Kwa hiyo mje tuzungumze ili tuende vizuri zaidi ya hivi tunavyokwenda. Najua mnasema tunaenda vizuri, lakini mje tuzungumze ili tuwe njia moja. Kwanza iwe tija kwa taifa, na iwe tija kwa mtu binafsi, na iwe tija basi kwa jeshi. Sawa? Ni hilo tu. Hivi nakwambia sasa hivi Kibati kiko Mbeya huko. 88 hii. Wamenipigia simu moja kwa moja. Lakini huwezi kuamini wale watu wamelipa kila kitu. Kwa hiyo mimi nawashukuru, karibuni sana, tuko pamoja. Kikubwa tu mawasiliano. Sababu vijana wanatumia migongo hii yenu, sawa, huwa hawaonekani kazini. Matokeo yake mpaka tuseme sasa tunafanyiana vetting, si tunatafutana, ndo mtu anakuja wala humjui. I tell you, nakwambia mtu mwingine, sisi tuna ethics zetu na cheo. Mimi anakuja mtu kwenye sanaa, unamwambia wewe cheo gani umemfanya, ajui hata maana ya cheo. Sasa lakini yumo ndani ya JKU na ni mwanajeshi huyo. Sasa hatutakwenda hivyo. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo karibuni sana, tuko pamoja kwa lolote lile. Mengine kama ya haraka ni simu tu. Mimi ni taarifa tu. Kubwa ni taarifa. Kwa sababu kubwa ni taarifa, lakini maandiko yaje baadaye, lakini tayari kazi inafanyika, isikwame.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.